Kama kila raia wa Urusi ataolewa na mwanaume mmoja, watabaki zaidi ya wanawake milioni 9 bila ya kuolewa. Lakini hii inasemekana yani ni sawa na uchukue raia wote wa mkoa wa Dar es Salaam, ujumlishe na raia wote wa mkoa wa Mwanza, kisha ujumlishe na raia wote wa kisiwa cha Zanzibar, ndio utapata sawa na idadi ya wanawake watakaobaki bila kuolewa nchini humo. Hadi kufikia mwaka 2019, Urusi ilikuwa na raia milioni 145,934,000, wanaume wakiwa raia 67,640,000, huku wanawake wakiwa 78,294,000, ambayo ni sawa na asilimia 53 ya raia wote nchini Urusi. Yeah, nimekupa habari, wewe jiulize tu hilo swali kimoyomoyo yani inawezekanaje yani eh? Wewe umejiuliza swali gani kimoyomoyo baada ya kukupa hiyo habari? Mimi swali lilokuja faster tu nikasema kwamba kumbe ni ngumu sana huko Russia, watu wakakaa bila michepuko, nikagundua kwamba ni ngumu sana au vipi? Yeah, hii hapa ni kumbukizi. Sehemu hii waga tunakumbushana mambo mengi sana ya siku za nyuma, mambo mengi sana ambayo yameshapita, mambo mengi sana ambayo ni mazuri, mambo mengi ambayo mimi na wewe tunatakiwa tuyakumbuke. Na sharti la kumbukizi ni lazima kitu kiwe cha kitambo na kilichotokea tayari. Ukiambiwa dunia ina muda mrefu, elewa dunia ina muda mrefu sana. Baada ya Yesu kufariki ndo kuanzia hapo watu wakaanza kuhesabu sasa tarehe kwa kwenda mbele. Siku za nyuma AD watu walikuwa wanahesabu tarehe kwa kurudi nyuma. Inaaminika zaidi ya miaka milioni 3 kama na nusu hivi toka dunia ilipoumbwa. So lakini tuna miaka kama 2000 hivi ambayo mimi na wewe ndo tunaijua, na hiyo ni baada ya Kristo kuzaliwa, kuishi na kufariki, ndo dunia pale ikaanza kuhesabiwa kwa kwenda mbele. So kama leo ni 2021, basi kama unajua kwamba imepita miaka 21 toka Kristo afariki. Kama leo ni 2019 au na 20, basi jua kwamba imepita miaka hiyo toka Kristo afariki, maana baada ya kufariki ndo tarehe zikaanza kuhesabiwa kwa kwenda mbele. Lakini zaidi ya miaka 5000 iliyopita watumishi waliteswa sana kama mbwa yani watumishi sana sana wa dini waliteswa sana, na hizi zilikuwa ni adhabu ambazo walikuwa wanapatiwa. Kwenye kumbukizi nimekuandalia hii habari, tukae nayo tuishi nayo. Mimi ni msimulizi na mwandaaji wako kwa leo. Inawezekana kuwa maisha ya sasa ya utumishi wa kidini yakawa ni mepesi sana kushinda maisha ya hapo kale ya watumishi wa dini. Mtumishi wa sasa wa dini anaweza kulikosea kanisa na asipewe adhabu yoyote ile, lakini miaka ya hapo kale haikuwa hivyo. Endapo mtumishi utafanya makosa mbalimbali, basi utakumbana na adhabu kali sana. Tena ulikuwa unapewa adhabu hiyo hadharani kabisa. Katika karne ya 12 nakumbuka, mateso makali yalikuwa ni sehemu muhimu katika kanisa kwa kesi zote za kuwahusu waumini wa kidini huko Ulaya. Na waanga hapa walikuwa ni wachungaji, wahubiri na wasimamizi wa makanisa kwa wakati ule. Mchungaji ni mtu anayechunga mifugo kama vile kondoo, lakini pia watu, hasa katika Ukristo ambapo ni cheo maalum katika madhehebu ya Uprotestanti. Kihistoria, uchungaji ulianza katika Mashariki ya Kati miaka 5000 iliyopita. Katika Biblia, kazi hii ilitumika sana kufafanua majukumu ya wafalme na viongozi wengine. Daudi alichukuliwa kama kielelezo hicho. Ukimsoma vizuri kwenye maandiko, hasa hasa kwenye Biblia, unaweza kukutana na shuhuda za moja kwa moja zinazothibitisha hilo. Pia mara nyingi adhabu hizi zilitekelezwa katika nchi nyingi za Ulaya katika makosa ya uasi, kufuru, uzinzi, uongo na makosa mengine mengi kama hayo dhidi ya Mungu. Siku hizi maisha yamebadilika sana. Kesi za ubakaji kwa watumishi wa dini zimeshamiri sana, hata zile za kuwalawiti vijana wadogo nazo Zinasemwa sana, zimekuwa zinazungumzwa sana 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 kwa siku hizi ambazo ndo tunaambiwa bana, sijui ndo zile za mwisho mwisho, maskini ya Mungu. Hapo mimi na wewe hatuna uhakika. Kuna wakati nakumbuka watumishi walivuruga balaa, yani mpaka mimi nikatafuta pa kujificha kabisa. Ati kufunga ndoa ya jinsia moja haikuwa kawaida, na kwa kipindi cha nyuma naona angekufa mtu pale kwa zile adhabu ambazo zilikuwa zinatolewa. Kando ya njia ya kawaida watu walikuwa wanateswa sana sana sana, na hiyo ilikuwa ni either ni kando ya njia ambapo watu wanapita au kwenye makutano, ni maeneo ambapo watu walikuwa wanateswa hadi kufa, sana sana hawa viongozi wa kidini na viongozi wa makanisa. Pia kulikuwa kunatumiwa na njia mbaya zaidi za mateso ili mtuhumiwa akiri na kuwataja wahusika wake wote katika makosa hayo. Na yale mambo ya mama mchungaji, baba mchungaji anatoka na mwimba kwaya. Sasa mkishikwa na wote ninyi labda mna uongozi fulani pale kanisani, balaa mtalipata na balaa mtakaa nalo. Kulikuwa kuna mateso mengi sana ambayo yalikuwa yanafanyika. Lakini mateso kama vile mtu anawekewa maji lita 8 kupitia matundu ya pua zake, kupigwa fimbo nyingi sana, kunyweshwa maji yanayotokota moto, na mwishowe tumbo la mtuhumiwa lingeharibika na kusababisha kifo cha mateso ya kutisha. Inaaminika waumini wa Mungu huhitaji uongozi wa ndani ya nyumba ya Mungu ambao husimama badala ya mtakatifu pale madhabahuni. Hii inathibitishwa na Biblia. Ukisoma ile Yohana 14 mstari wa 16 utaona vile ni lazima mtumishi wa Mungu kuwa na usimamizi. Hata Yesu nakumbuka alipoondoka alituacha na Roho Mtakatifu. Hakutaka kutuacha tubaki sisi wenyewe. So ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vinatokea sana, lakini najaribu kulinganisha kati ya siku za nyuma na sasa hivi. Kesi zimekuwa nyingi sana kwa watumishi wa dini, na kuna kesi ambazo zimekuwa zinasemwa. Kuna mashirika ya watumishi wa Mungu ambao walikuwa hawaruhusiwi kuoa, wakawasilisha barua katika uongozi wao kwamba wasaidiwe waweze kuoa ili wasaidie kutatua kesi nyingi ambazo ndo zinakuja mezani kwao. Na wao walisema kwamba kesi nyingi ambazo wao wanaletewa ni zile kesi za wanandoa. Sasa na ndoa na kila kitu kinahitaji uzoefu. Hoja yao ikawa ni inabidi wao wafunge ndoa pia ili kusudi waweze kuwa na uzoefu wa kuweza kutatua hizo changamoto. So ni miongoni mwa vitu vichache ambavyo vinaendelea kuishangaza dunia juu ya hawa watumishi wa dini. Kwa miaka 5000 iliyopita hivi kumekuwa kuna manabii wengi kama tulionao leo hii. Yeah, maswali ni mengi sana ya kujiuliza, na habari mbaya na nzuri bana. Nzuri ndo hiyo imeisha, nishakupa kuhusiana na miaka 5000 iliyopita, lakini habari mbaya ni kwamba mimi na wewe bana tutakutana wakati mwingine, either hapa hapa kwenye Kumbukizi au kwenye Shituka.